Namna ambavyo wanajiandaa wao kutuua, na sisi huenda tunajiandaa kufa.
Naam, habari ya wakati huu tena mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Gachi TV. Mambo mazito yanazidi kuibuka kila siku na kila dakika kutokana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Tukikumbuka siku chache nyuma, baadhi viongozi wa Chama cha Demokrasia waliahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuandamana tarehe 23. Kufuatia tamko hilo ambalo lilitolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeonya kuhusu maandamano hayo yatakayofanyika na kuzuia kabisa kufanyika kwa kitendo hicho kwa sababu kutakuwa na uvunjifu wa amani katika baadhi ya maeneo, ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi alizungumza na kuonya vikali, na baadhi ya maneno aliyatoa pale huku akisisitiza kuwa hatokubaliana na uvunjifu wa amani wa namna yoyote ile ambao utasababishwa na watu wenye interest zao za kichama au kuharibu amani ya taifa au kuichafua chama cha aina yoyote ile. Akasema kuwa hatokubaliana na hilo. Lakini pia mbali na hapo, msemaji wa jeshi la polisi amekuwa akisema na kuzungumzia hilo swala kwamba hawatokubaliana na maandamano ambayo yatakuwa na uvunjifu wa amani na kuiharibu taswira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini baadhi ya viongozi wakubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwemo Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu na wengine wamekuwa wakiandika katika kurasa zao za kwenye mitandao ya kijamii kuwa wanahamasisha watu kujitokeza kuandamana siku hiyo ya tarehe 23. Sasa hatujui kama hayo maandamano kweli yatafanyika au hayatofanyika, lakini mazito na magumu yanazidi kuibuka, ambapo leo Mheshimiwa Freeman Mbowe ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba wanavyojiandaa kutuua na sisi tunajiandaa kufa. Ni namna gani wanajiandaa hatufahamu. Ni katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivyo. Na je, wewe Mtanzania unaonaje hali hii? Haya majibishano ya viongozi wakubwa wa kisiasa unayaonaje? Mimi na wewe hatufahamu. Tupia komenti yako hapo, pia ushauri kama una mawili matatu ya kuzungumzia kuhusu hili, kwa sababu tunu ya taifa letu ni amani, na baadhi ya viongozi ndio hivyo wanajibishana kupitia mitandao ya kijamii kuhusu kuichafua amani ya Tanzania, kwa maana ya kwamba wanachama na viongozi wakubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanasisitiza kuwa lazima wataandamana, na kama watakuwa wamedhamiria kutuua, kwa maana ya nguvu ya jeshi la polisi ambayo itatumika katika kuzuia maandamano hayo, basi watuue, kwa maana kwamba watu wamedhamiria. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepinga vikali vitendo hivyo na amewataka viongozi wa kisiasa kutokutumia mamlaka yao vibaya na kutokuhamasisha watu kufanya vitendo kama hivyo. Je, wewe Mtanzania ambaye unasikiliza voice hii, unaonaje swala hili na mapendekezo yako ni yapi? Dondosha comment hapo chini ili iweze kusomwa na kutolewa ufafanuzi. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ukurasa huu, lakini pia uwe mwanafamilia wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Gachi TV, uweze kubonyeza neno subscribe. Karibu na asante. Kazi yetu ni kuendelea kukuhabarisha na kukupa maudhui mbalimbali kuhusu sakata na mambo mbalimbali yanayoendelea katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia habari za michezo, siasa, burudani, kiuchumi, lakini pia kielimu. Tunaendelea kukuhabarisha hapa sasa, ili uwe mwanafamilia na uweze kupata content zetu au habari zetu kwa wakati, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele.